Shamba wakome, twende ndani tukale. Hey, alelelele, baby show me na kule. Washamba wakome, twende ndani tukale. Hey, alelelele.
Kisanga, I see you brother. Wanacheka.
Yes, ngoma fulani nene kinoma noma mara kulisikiliza kupitia Noma Serikali ya Mchana. Ngoma inaitwa Zigo, jamaa anaitwa White Love na anasema naona zidi kung'aa tu nini.
Kweli, yeah. Ah, kawaida sinajua
Chali wa Arusha lakini amekuwa Dar es Salaam siku hizi.
kidogo sio mbaya.
Ukija Arusha sasa hivi, yani kitu gani ambacho machizi wako wa karibu?
Yeah.
Kwenu kwanza ni mtaa gani kule?
Ah, nyumbani kabisa ni Ngusero kwa sababu mwanzo yani Ngusero kwa bi mkubwa Unga Limited, yani karibia Arusha nzima.
Nyumbani kabisa kwa Arusha. Ngusero. Ndo mitaa yako au vipi?
Yeah.
Kipindi kile cha nyuma kuna machizi ambao ulikuwa unapoa nao ukiwa Arusha.
Ndio.
Nowadays ukitoka Dar es Salaam ukija unapoa nao kawaida?
Ah, kwa kifupi ni kwamba kwa sasa hivi kweli niko busy sana kazi ya muziki kwa sababu sijaonana na mtu yoyote toka nimekuja hapa. Na sidhani kama kuna mtu anajua White Love yuko Arusha kwa kuwa niko busy sana na masuala yangu ya muziki.
Okay.
Umeona? Yeah, issue kubwa kama hiyo.
Kwa machizi umewachinja yani.
Sio kuwachinja kwa sababu unajua kazi kama kazi, wao tunajali kazi, machizi wapo tu, kikubwa ni uzima uwepo, umeona eh? Kwa hiyo naweza nikamiti nao muda wote, umeona? Ila sasa kikubwa kazi, unajua? Sababu mimi nimekuja faster sana, umeona eh?
Yeah, sure.
Nimekuja jana, leo nimeingia Radio 5 kwa sababu ilikuwa inatakiwa niondoke leo. Lakini kwa heshima yako Brother Hazuu ikabidi nihudhurie sehemu kama hii, yani kufanya kitu, umeona?
Nice stuff. Kitu poa sana mwanangu.
Yeah.
Karibu sana mjengoni by the way.
Asante sana brother.
Dar es Salaam, Arusha, kuna vitu kibao ambavyo naamini vitakuwa vimechange. Yaani ulivyokuwa Arusha sasa hivi ulivyo Dar es Salaam, nini ambacho kimebadilika sana kwenye maisha yako ya muziki?
Sawa sawa. Viko vitu vingi siwezi kuvizungumzia vyote kwa sababu kwanza kwenye mziki nimebadilika sana kwa sababu ukitoa White Love White Town na sasa hivi White Love Dizim, da vitu viwili tofauti kabisa kwa sababu uimbaji wenyewe umebadilika cha kwanza, sababu ukitoka kwenye kurap kuimba pia vitu viwili tofauti, umeona eh? Alafu pia nimebadilisha yani vitu vingi sana iki yani studio nini marafiki vitu kama hivyo. Sababu sasa hivi na miti na watu kubwa ujue. Na sasa hivi na miti na watu kubwa sina gra.
Sasa hivi una meet na kina nani?
Siwezi kuwazungumzia, ni wengi wengi wakina Beka tunakaa nao fresh washikaji nini. Umeona eh? Sasa hivi niko kwa Maximizer, umeona eh?
Uko studio ya Maximize ambapo wanafanya kina Beka, kina nani, kina Chemical.
Nimefanya wakina Beka, wakina Chemical, yeah, umeona eh? Kwa Aba pia Blaza pale fresh.
Yeah.
Umeona eh? Yaani kuna tofauti mkubwa sana ambao umetokea kwa kweli, namshukuru Mungu.
Sounds good. Okay. Dar es Salaam ulivyofika afu ukaamua kufuata studio ya kwanza ambayo ulienda, walikuchukuliaje?
Yeah. Mimi nakumbuka kabisa studio ya kwanza kabisa kuingia mimi ilikuwa ni studio ambayo sasa hivi sisikii, ni studio ambayo ina jina kivile, lakini walinipa lebo pale na kufanya kazi mbili tatu, lakini baadaye yule jamaa alitoa kauli chafu kuniambia kwamba nyinyi ni watu wa mkoa kutoka Arusha, kwa hiyo hamwezi mkafanya kazi na mimi, mtanizingua baadaye, umeona? Ila mimi nikachukulia poa, nikasema poa kama ni hivyo fresh. Nikaacha ngoma yangu nzima kabisa nimefanya pale, nikawa nimefanya na mshikaji wangu, umeona? Kwa hiyo nikaitupa tu nikasema pote, kwa sababu mshikaji aliona kwamba sisi kwa sababu tumetoka mkoa Dizi Arusha huku kwamba tutapiga kazi siku mbili tatu, tukipata mafanikio tunamtema.
Da, noma sana.
Kwa hiyo mimi nikasema so poa ni so nini, nikaachana naye, umeona?
Sounds good.
Kwa hiyo nikapambana kivyangu yani.
Na umepambana mpaka sasa hivi umetoboa kiupande upi?
Yeah, kiupande upande mkubwa yani kwamba sasa hivi nafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Umetaja maproducer kama Aba, umesema ni mtu ambaye unapoa naye, umemtaja pia mtu mzima Maximizer kwamba amekupa lebo pale.
Maximizer, yeah. Yeah.
Tuambie kuna ngoma ambazo umezifanya na hao maproducer?
Kwa ngoma zipo, nimefanya ngoma na Aba Blaza, nimefanya ngoma na Maximizer, na sio ngoma moja, yani nyimbo zipo nyingi za kutosha, yani kwamba yani nafikiria jinsi zikitua mtaani kwamba itakuwaje. Yani kwamba itakuwa ni kelele.
Kwa hiyo kama unachili na mtu mzima Aba tunajua ni producer wa kwake mtu mzima Darassa pia, right?
Yeah.
Lazima kuna mikono miwili mitatu ambayo inawezekana kama Darassa anazo ngoma pale, labda ulishasikia.
Yeah.
Watu wanasema like mchizi sasa hivi amekata ringi, jamaa kama hana ngoma ya kuachia kama ambavyo alifanya vizuri na muziki, nini hasara roho na ngoma zingine ambazo zilipita pia too much, kwamba hana ngoma kali ndio maana pia labda anashindwa kuachia ngoma.
Yeah. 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 Hapana, tukimzungumzia Darassa atuzungumzia Darassa, ujue mimi siwezi kutoboa siri za watu, lakini ila nikitoboa sana naweza kufungwa, unajua issue za watu hizo mwanangu.
Ulishasikiza baadhi ya
Ila kwa kifupi tu sio mbaya. Darassa ana nyimbo nyingi sana, Sony anaweza kaziachia. Yaani kiki, yani kubwa sana.
Nyimbo kali.
Mchizi, hizi stories za kwamba anakula ngada ulishawahi
Hapana, kwa hilo mimi sijathibitisha na siwezi kulizungumzia.
Ila mna chill studio.
Fresh kabisa yani.
Na ukimwangalia kawaida yukoje?
Sababu yuko fresh, yani yuko fresh sana, yani tatizo lolote yani.
Abembei yani like.
Hapana, hizo ni skendo tu za mtaani nadhani binadamu wana mengi ya kuongea, si unajua?
Okay. Sounds good. Bana, so tuko na mtu mzima White Love hapa mjengoni kwenye noma ya serikali ya mchana show nene la kibabe.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.